Kama walivyokuwa wameahidi, vinara wa CORD waliwasili nje ya jumba la Anniversary, makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, bila kujali mvua iliyokuwa ikinyesha. Walikuwa hapa kuwatimua makamishna wa tume hiyo ambao wanadai hawataendesha uchaguzi ujao kwa njia huru. Lakini kufanya hivyo ingewalazimu kuwashinda nguvu maafisa wa polisi ambao walikuwa wamelizingira jengo zima la Anniversary. Kibarua kigumu bila shaka. Kwa kutumia vitoa machozi, maafisa wa polisi waliwatawanya vinara wa CORD Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka pamoja na wafuasi wao. Kamanda wa kaunti ya Nairobi Japheth Koome alikuwa ametoa onyo asubuhi kwamba hangeruhusu yoyote kuvamia afisi ya umma.
Once like ejecting somebody from his office. Colleagues, tell me, does that word exist anywhere in our constitution? Ejecting somebody from his office. The messages, we are not going to allow that. Where somebody wakes up, he decides somebody will not hold office is occupying legally by ejecting him, I'm sorry, that will not be allowed.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, tume ya IEBC ilisema kuwa imekuwa tayari kushirikiana na wote, lakini haitakubali kutishwa na yeyote yule wakati inapoendesha majukumu yake. Sahihi za kushinikiza marekebisho ya katiba almaarufu Okoa Kenya zilitupiliwa mbali kwa sababu hazikuafiki viwango vilivyowekwa kwenye katiba, uamuzi uliokatiza mchakato wao, wakigeukia sasa kutumia lazima ili kufurusha tume hiyo ambayo ni kinyume na sheria. Kwa sasa barabara za Nairobi ziko shwari, lakini wanaCORD wanasisitiza kwamba huu tu ndio mwanzo. Watakuwa hapa kesho, kesho kutwa hadi pale tume hii ya IEBC itakapong'atuka. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.